Akauliza Arati, "Hii ni nini naona Ogembo?" Arati akamwambia ni AI. Leo tumefika hapa Kenyenya, amepigia jamaa moja anaitwa gavana wa Kisii Arati, anamuuliza, "Hii mambo gani naona Kenyenya?" Anasema hii ni AI. Nataka niambie Bwana Ruto, hii si AI, hii ni live. Na watu wa Kenyenya wamesema wewe ni one. Sababu nafikiria ati atakuja anunue vijana hapa, ati analeta kitu vijana. Tuko hapa kuambia vijana wa Kenyenya, hata akileta nyota, hiyo ni pesa ya World Bank, ni pesa yenu ya Kenya, sio ya Ruto. Mukule, lakini mwambie yeye bado ni one. Hata alete nyota ni one, jua ni one, hata alete mwezi ni one, hata aweke mawe ni one, hata ameze blueffine ni one. Harambee! Sekta ya afya ameharibu, hajaharibu? Aliahidi Wakisii atawaletea airport ya Suneka, ameleta? Alisema dual carriageway kutoka Keroka kuingia Kisii Town, amejenga? Alisema Magwagwa na Bunyunyu, amejenga? Ni mwongo, si mwongo? Basi sisi tumeamua tutembee pamoja. Sisi hapo, Fred ako hapa na timu yake ya Jubilee, Mama Karua ako hapa na timu yake ya PLP, Riggy G timu yake ya DCP, Kalonzo ako hapa na timu yake ya Wiper, Munya ako hapa na timu ya PNU, na leo wa Kenya tumesema wote tutembee pamoja. Mnakubali tutembee pamoja? Na tutakubaliana tutoe mmoja wetu apeleke Kasongo wapi? Nyumbani. Na vile vijana wetu barubaru kina Sifuna, Owino, kina Osotsi waje wajiunge na sisi. Thank you, God bless you.
Harambee! Harambee! Unajua leo uyaonekana we are very serious. Tuna dada yetu ana sifa kubwa ya kimataifa ya kutetea haki chama cha PLP, dada yangu Mheshimiwa Martha Karua.
Kenyenya, Kenyenya oye! Wacha ataje jina na kusema moja ndivyo arudi chini.
Hamjambo, hamjambo. Langu ni kuambia asanteni sana kwa kutukaribisha leo na kuambia serikali hii dhalimu ya kwamba vijana tumeamua, mumecheza na higher education, the university funding iko na shida, na mko na pesa, mko na kazi. Alafu anatuambia anaongea na kiburi. Mwambie safari ya kumaliza kwenda nyumbani imewadia. Asanteni sana.
Mambo hapa one term. Mambo hapa Kenyenya, mambo hata kule kwetu na Kenya yote ni one term. Mimi nasali sikuweza kuja Jumatatu na Jumanne, nilikuwa kule Uganda tukiwinda ukora kama ule uko hapa Kenya.
Tumesema hatutaruhusu kiongozi hata moja East Africa atukalie tukiwa wanajumuiya. Kwa hivyo nafanya kazi Kenya, Uganda, Tanzania sasa siendi tangu nifurushwe na mama mchafu. Lakini hatujali, kazi inaendelea tukiwa hapa Kenya. Mambo mawili peke yake. Tunasema ni one term. Lakini one term ni kusema chukua kura kama huna, ni kusema jipange, piga kura, ni kusema kaa hapo, linda kura. Mambo mangapi? Tumesikia hiyo? Ni kusema bila umoja hii safari inaweza kuwa ngumu, lakini tukiwa sote pamoja anaweza kutushinda kweli. Kwa PLP tunasema, nikisema PLP mnasema tuungane tujikomboe. PLP, PLP, ndivyo unatuona sisi sote tukiwahakikishia rudisha Kenya kwa mwongozo wa sheria na yangu na kutuweka kwa usawa. Mimi ni kiboko ya wahuni wote. Tutanyorosha serikali ya mahali ulioko. Abagusi mutalinda, mbarikiwe. Lakini marafiki yangu hata maliza hata dakika moja, tumesema anaitwa Nyaboke Matoke, ni wa kutoka hapa.
Mbuya more mwensi mwagokire gotororaga enachaga kubasaba ribaga utarakora kende gose abanto baminto abang'ina mora abagaka mora si Gen Z, Gen Z. Enacha enatang'ana ekerogo kia gavana abang'ina mwanjire mwanjire mbuya mono sana sante se ribaga mbuya mono.
Rora Matiang'i minto, rora abagambi minto.
Si Mheshimiwa Martha Karua amesema niko maridadi. Na sasa nataka kumuita ndugu yangu mkubwa Mheshimiwa Mwai Kibaki, ndugu yetu kiongozi wa Wiper na Wiper presidential candidate na kolera yetu Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka.
Basi korera za.